Kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa, kila misikiti, niseme mingi katika misikiti, hutuba ni moja tu, darasa ya hutuba ni moja tu, ikiwahusia Waislamu kutoa sadaka. Misikiti mingi siku za Ijumaa hutuba ni sadaka, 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 sadaka. Ndiyo ni amali njema, kwamba hakuna mengine. Leo Ijumaa zetu sisi ambao Waislamu tunaishi katika kipindi cha zama za mwisho zimepoteza ubora wake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil arsh wassalatu wassalam ala alladhi la nabiyya ba'da. Leo tunazungumzia Ijumaa zetu za zama za mwisho, ndicho ambacho leo tunakwenda kuizungumza. Leo kila ikifika Ijumaa ni nadra mno kuona kuna msikiti hauzungumzii masuala ya sadaka au kutoa au mauti, kwa sababu ndio sehemu ambazo wanawakamata wengi. Lazima wakupige darasa ya mauti kwanza ili upate hofu, kisha wanakupiga darasa ya kutoa sadaka. Ndiyo ni amali njema, lakini ndiyo yaliyokuwa akifanyika wakati wa Mtume haya. Hebu tuichunguze Ijumaa ya Mtume alafu tuiangalie na Ijumaa yetu ya leo. Ijumaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara zote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumzia matukio. Masahaba walikuwa na wapo kipindi kizuri cha daula, wao walikuwa hawaishi katika maisha ya kufuru wala mambo ya kipuzi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahusia juu ya mambo ya zama za mwisho kwa kina, akiwaelezea matukio yatakayokuja. Kiujumla, siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuelezea mwenendo wa umma wa Kiislamu, mwenendo wa Uislamu kwa watu wa mji husika, taifa husika na duniani kwa ujumla. Lakini pia ilikuwa ikitumika kama ni sehemu ya kuwapa Waislamu wakutane, wafahamiane. Waislamu walikuwa wanajuana hali zao, bwana huyu mwenzetu, bwana huyu anakaa pale, anakaa kule, ana hali hii, ana hali hii, tumsaidie, tufanye kadhaa. Lakini vile vile baada ya swala kumalizika, aya inayozungumza kwamba tawanyikeni katika ardhi, katafuteni fadhila za Allah, ambayo leo katika umma wa sasa umetafsiri ni inasema wakatafute uchumi, hela. Ilikuwa inafanya kazi. Maswahaba walikuwa wakitoka pale wanawachukua wageni, wanawapeleka majumbani mwao wakale, ili kutafuta fadhila za Allah, kuwasindikiza wageni, kuwafanyia wema wageni, kufanya wema mwingine kadha wa kadha, kwa sababu fadhila ya Allah sio kwenda kutafuta hela tu. Fadhila ya Allah ipo katika njia nyingi. Sasa hii ndio ilikuwa Ijumaa ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba na Waislamu walikuwa wakipambana wenyewe bila kusukumwa kwenda kutoa sadaka pale ya maendeleo ya huo msikiti au eneo kwa ujumla, umma wa Kiislamu. Hii ndio ilikuwa sifa ya Ijumaa. Ijumaa ambayo Muislamu alikuwa akiwahi msikitini anapata thawabu za ngamia na mengine mengine yale ambayo Mtume aliyazungumza, ambayo sisi leo tumeyabadilisha. Sasa Ijumaa hii ndio ilikuwa Ijumaa inayofaa, Ijumaa inayokuelezea mchanganuo wa Uislamu, mwenendo wa Uislamu. Ni wazi kwamba leo hata Muislamu ukimuuliza hivi sasa hivi tuambie mwenendo wa Uislamu leo duniani ukoje au nchini kwenu ukoje, haelewi. Yeye mwenyewe haelewi. Walimu nao hawaelewi. Haujui mwenendo wa Uislamu ukoje nchini mwenu, hali ya Uislamu ikoje, hawaelewi. Waislamu wanashambuliwa pale Palestina, lakini Ijumaa, kila Ijumaa darasa ni hutuba ni ya sadaka. Huwezi kusikia wakizungumza kwenye misikiti. Huwezi kusikia wakizungumza kwenye misikiti zaidi ya vichochoroni huko, watu wakikaa wakiongea Palestini hivi basi. Misikitini huwezi kusikia wakiongea. Na kama wataongea huwezi kuta wanaongea kitu chenye afya ambacho kitakuwa kinatoa afya na mwangaza kwa Waislamu wenzao namna kuokoa. Huwezi kusikia. Utasikia tena wanaongea wanataka mchangie sadaka kwa ajili ya kwenda kuwapa wale wale ili washibe, ili wafe. Huwezi kusikia wakitoa mchango ambao utakuwa ni wa faida. Yaani kiujumla, Ijumaa zetu za leo zimegeuka kinyume na zile ambazo zilikuwa enzi za Mtume, enzi za maswahaba. Sisi leo misikiti yetu mingi sana ni kama maduka. Ndio maana leo ili uweze kupewa nafasi ya kuzungumza hata kwenye hutuba, huwa wanaangalia mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza vyema darasa ambayo itawashika Waislamu, ila mwishoni lazima aguse ishu za sadaka. Tena ukiwa ni multi-purpose, una uwezo wa kuzungumza vizuri hata sadaka, wewe ndio unafaa. Yaani wewe ukienda pale na darasa zako za ustaz zaidi hapa za kuzungumza mambo ya akhiru zaman na nini na nini, hutaki kuchangisha, upewi nafasi ya kufikisha hutuba. Lakini ukishakuwa mtaalamu wa kuchangisha, wewe kila sehemu ukienda utapewa nafasi, njoo njoo. Sasa hivi ubunifu umefanyika pia. Akija mfikishaji na ubunifu, anaweza kabuni hata ka content, bwana tuna ujenzi wa msikiti pale. Waislamu washakuwa wagumu sana. Kwa nini Waislamu wamekuwa wagumu? Sio kwamba Waislamu hawataki kutoa sadaka. Sio kwamba Waislamu hawataki kuchangia sadaka. Shida ni nini? Maswahaba mbona walikuwa wakipambana misikitini kutoa sadaka bila kuambiwa? Walikuwa wakitaka kutoa wenyewe bila kuambiwa na Mtume. Nini tofauti? Tofauti iliyopo ni aina ya mawaidha ambayo leo yanatolewa. Mawaidha, ukumbusho, ni chakula cha kiroho. Kama ilivyo ubwabwa ni chakula cha mwili. Kama ilivyo vyakula vya kimwili leo, mtu anapokula ugali, ubwabwa, ndizi, endapo utakula ndizi ambayo haina virutubisho, mwili hautostahimili, hautostawili, mwili utadhoofika, utakonda. Ila ukila chakula ambacho kina rutuba, kina virutubisho vingi, mwili utaongezeka, utapata afya. Ndio vilivyo kwa mawaidha. Mawaidha ni chakula cha kiroho. Endapo kile chakula kitakuwa kinatoka hakina virutubisho, hakina ubora wa kumrutubisha anayelishwa, huwezi kuona manufaa, huwezi kuona faida, utaona udhoofikaji wa kiroho. Kudhoofika kwa kiroho ndio kunapelekea kusahaulika masuala ya Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwa kwenye daladala, dereva alikuwa ameweka huko, kuna tamasha shule ya timu gani huko la siku yao hiyo, timu kubwa huko. Sasa dereva alikuwa ameweka ile tamasha lina wanatangaza wachezaji pale. Ghafla akahamisha channel akapeleka kwenye channel gani ilikuwa ya dini. Sasa wakati huo ilikuwa ni wakati wa adhana. Ikaanza Allahu Akbar. Watu wakasema, bwana mwambie dereva wako apunguze sauti bwana. Amuona tunafaidi. Watu mambo ya Mungu hawataki. Kwa sababu gani? Chakula cha kiroho huwa ni ukumbusho, mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Lakini yanapotoka katika hali ya kuwa hayana ubora, ndo athari zake zinapelekea watu kuupa mgongo, yani kuipa mgongo dini. Sasa ndio maana leo misikitini sadaka nyingi zinazotoka pale zinapiga kelele, utasikia chengele chengele chengele, kwa sababu watu hatujui, watu hawana elimu nzuri sana, hana ujuzi ule wenye ubora. Wangekuwa na ujuzi wangekuwa kama maswahaba. Sadaka sio mpaka umwambie, alikuwa anakwenda anatoa mwenyewe sadaka, anafuata mwenyewe anatoa sadaka, sio mpaka wewe umwambie bwana toa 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 toa. Hii ilikuwa sio issue ya kuongea. Muislamu anakuja pale anajua anakwenda leo Ijumaa, hebu nichukue na 20,000 hapa, hebu nichukue 5,000 niende nayo. Lakini Muislamu anafika pale, mawaidha yanayotolewa ndo kwanza mpaka usingizi anapata msikitini, kwa sababu ubora wa yale mawaidha haupo. Leo misikiti imekuwa ni kama maduka.
Kila sehemu watu wanataka tu sadaka, na ni bora huo unachangia uone maendeleo ya msikiti huo yakiepo. Hakuna shida msikitini, makapeti mapya, choo kizuri, mambo mle ndani safi, feni zimekaa vizuri. Lakini baadhi ya misikiti unachanga kila siku, kila Ijumaa, kila siku, maendeleo ya msikiti hamna, vyoo vimejaa, misikitini kuna nuka nuka, hakuna taratibu ya usafi, kumekaa ovyo ovyo. Viongozi wa aina hiyo wanaokula hizo sadaka aliyakuwa maendeleo ya msikiti hayapo, hao wanadhima mbele ya Allah, wanafanya ufisadi katika dini. Huo ndio ufisadi unaitwa, kula mali ya waumini aliyakuwa bado msikiti na mahitaji. Unapaswa kula mali ya waumini hali ya kuwa hakuna mahitaji. Una haki wewe kiongozi au shekhe wa kula sadaka, lakini hali ya kuwa umeshatekeleza shida au haja za ile sadaka kwanza. Msikiti umekaa vizuri, uliomba sadaka kwa ajili ya msikiti, umeshakaa vizuri. Haya, si lawama kwako kama utapunguza kidogo na mimi ngoja familia ikale, sio shida. Lakini mahitaji ya msikiti bado, wewe unataka uchukue hela uende ukale, unafanya ufisadi katika dini. Kwa hiyo tumeshaona hapa Ijumaa za wakati wa Mtume zilikuwa zinatoa mwenendo wa Uislamu. Waislamu walikuwa wanakutana, wanafahamiana hali zao na kualikana majumbani. Sasa sisi leo Muislamu anaingia msikitini mpaka anatoka hajasalimiana hata na Muislamu mwenzake hata mmoja. Anaingia msikitini, anaswali, kamaliza, hata kusalimiana na Muislamu mwenzake hakuna. Sisi leo aya inayozungumza kwamba baada ya swala kumalizika, swala ya Ijumaa, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mola wenu, tumeitafsiri ni aya ya kutoa ruhusa kwenda kutafuta maokoto. Ile imamu katamka salamu tu, assalamu alaikum warahmatullah, tayari mtu anainuka mbio, hata kufanya adhkari kidogo hakuna. Basi at least mtu ukimaliza kuswali adhkari huwa hazichukui hata dakika 5 zaidi, dakika 5 hazidi 5, 6 labda imezidi sana. Fanya adhkari baada ya swala. Allah anasema katika hakika kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndiko jambo kubwa kuliko kubwa sana. Umemaliza kuswali, kamilisha swala yako kwa kumdhukuru Allah, fanya dhikri. Hata subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, piga hata hizo tena mara 99. Kwa kutaja ndo nyingi, yani kwa kuzitamka hapa ni nyingi, ila ni chache mno kwa wanaojua, chache sana. Wengine wanatamani zingekuwa hata 100, 180, 180, 180, na una uwezo wa kufanya hivyo. Kamilisha swala yako, usiharibu swala yako, kamilisha swala yako kwa kufanya dhikri, kisha ndo ondoka. Lakini leo tumegeuza hii aya ni sehemu, tukitoka pale ni kwenda kutafuta hela. Mtu kama imamu katoa salamu tu, huyo mbee kwenda kutafuta maokoto. Fadhila za Allah maswahaba walikuwa wakizitafuta katika njia ya kuwakaribisha wageni majumbani wakale, kuita kusaidia wageni aidha kwa chochote kile, ushauri, mali, kwa lolote lile. Ilikuwa ni hivyo. Lakini sisi leo Ijumaa yetu ni photocopy. Leo Ijumaa, kila Ijumaa ni mada ni sadaka, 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 sadaka. Sadaka, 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 sadaka. Sadaka hivyo hivyo. Hata baadhi ya misikiti mingi mimi naonaga uzito kweli kufikisha, kwa sababu nafika hapo naambiwa sasa sikia, utaongea hapa lakini hapa ukimaliza ongelea habari za mchango hapo ujenzi. Hasa mimi naonaga uzito sana kwenye kipindi kama hichi. Kwa hata nafasi waga naonaga cha changamoto sana kwa kweli kwa katika kipindi kama hichi. Kwa hivyo ubora wa Ijumaa zetu katika zama za mwisho haupo. Kwa maana gani? Tumeshayabadilisha. Allah amesema ndani ya Qur'an, hatubadilishi sisi kitu mpaka wanadamu wenyewe wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Kama we ni mwema, Allah hakubadilishi we muovu mpaka we mwenyewe uanze kubadilika kwenda kwenye uovu. Kama we ni muovu, Allah habadilishi, hakutoi mazima tuende kwenye wema mpaka we ukurubie kutaka kuelekea wema. Allah ndipo anakubadilisha. Vile vile ahadi alizoziweka Allah hazibadilishi mpaka watu wazibadilishe wenyewe. Kwa katika hichi kipindi wapo watu ambao wanapata fadhila za siku ya Ijumaa, wapo pia ambao wanazikosa vile kutokana na kule kubadilisha kwao mwenendo wao. Sasa wewe mtu anakaa Ijumaa mpaka Ijumaa anaenda kuswali. Yaani mpaka Ijumaa ifike ndio anaenda kaswali. Mtu kama huyo hata kama akiwahi atapata ngamia kweli? Hawezi kupata ngamia. Hawezi kupata. Zamani ilikuwa haiko hivyo. Zamani ilikuwa Waislamu wanaswali kila siku. Kwa hivyo kiujumla kabisa, Ijumaa zetu za leo hazina ule ubora ambao unatakiwa kuwepo. Mawaidha yetu ya leo yamekosa rutuba. Mawaidha yenye rutuba kipindi hichi cha zama za mwisho yalikuwa ni kuwaelekeza Waislamu hayo tunayoona mtaani, haya fitna hizi fitna hizi, watu kutembea kama wako uchi, mariba kuenea, uchafu mbalimbali, ufisadi, dhulma, maswala ya utawala wa kipagani. Haya ndio yalikuwa maswala ya kuelimisha Waislamu, sio tu kuambia hivyo, bali kuwaelekeza nani msababishi na namna ya kunusurika kipindi hichi. Hayo ndio mawaidha ambayo yalikuwa na rutuba. Waislamu msingewaambia waje kutoa sadaka, wenyewe wangekuja wenyewe. Yapo roho ngumu kipindi hichi kwa sababu imani hakuna. Kisha kuzungumza shekhe wangu mmoja anasema, leo ukiweka hapa, ukimwambia Muislamu hapa kati ya njaa na Mungu, Waislamu wengi wanaogopa njaa kuliko kumwogopa Mungu, kwa sababu yeye Muislamu njaa anaijua, njaa anaijua shughuli yake, lakini Mungu hamuogopi. Ndio maana leo wengi hata ibada hawafanyi, ila hela wanatafuta, kwa sababu anajua nisipopata hela mimi nitakufa njaa. Lakini kwenye ibada mtu haendi, kwa maana Mungu hamuogopi, haogopi kumwasi Mungu, kwa sababu njaa anaijua, Mungu hamjui. Na kama hamjui, maana yake hataweza kumuogopa. Anayekijua kitu, anayekiogopa kitu lazima awe anakijua, ndio anakiogopa. Kwa hiyo sisi leo wengi rutuba ya mawaidha ambayo yanatoka misikitini hayana afya, hayana virutubisho vya kiroho. Ndio maana mwisho wa siku umma unalala katika giza. Allah mwenyewe ndiye mjuzi zaidi. Lakini inshallah tutakuwa pamoja, tutaendelea na vipindi vingine vijavyo, tutakuwa tunakumbushana mengi zaidi kuhusiana na akhiru zaman. Hatuna msikiti, lakini tuna platform hii hapa. Hii ndio sehemu ambayo tutakuwa tunakumbushana masuala ya akhiru zaman. Sina uwezo wa kuwafikishia ujumbe wa Waislamu wote duniani, lakini wachache ambao watafikiwa nao, Allah atujalie tuwe ni wenye kufahamu, lakini vile vile atujalie, atuzidishie ufahamu, aturuzuku ufahamu na atujalie nuru yake. Na namna kuipata tumekuwa tukiongea mara kwa mara. Jitahidini kuwa ni watu wa kuisoma na kuiishi Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa, na mengine mengi ya kufanya huko nje yapo ya kheri ambayo ukiyafanya utapata nuru ya Allah. Cha ajabu sana ni kwamba nuru hiyo pia inaondoka kwa kuangalia uovu ambao zama hizi umekithiri kwa sana. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wa Allah wallahi kuweza kunusurika na kusurvive katika kipindi hichi. Mimi kwa leo nafikiri langu halina, sina mengi zaidi. Mukhtasari au hitimisho, tumezungumza juu ya ubora wa Ijumaa ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na upungufu au ukosekanaji wa ubora katika Ijumaa zetu za zama za mwisho. Tukatoa tofauti na tumeelezea kwa kina sana. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Zama za Mwisho Digital kwa ajili ya faida zaidi. Si vibaya ukasambaza kwa wengine nao pia wapate faida ambayo wewe umeipata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.